Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, ikiwa bado tunaendelea na kuelimishana kupitia darasa hizi kupitia katika channel yangu ya YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma wewe uwe wa kwanza kuipata. Katika pati iliyopita nakumbuka tulifikia kueleza faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Takwir, idha shamsu kuwirat. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika Suratu Abasa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuisoma sura hii. Kwa nini Mtume alikuwa akipenda sana kuisoma sura hii? Ni kwa sababu kuna faida hii moja kubwa kweli kweli. Ukisoma sura hii basi utapata faida hiyo insha Allah. Anasema qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa suratu Abasa jaa yawmal qiyamati wajhuhu mithlu alqamar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa suratu Abasa, mtu yeyote atakayesoma suratu Abasa mara moja, basi jaa yaumal qiyamati, siku ya kiyama atakuja mtu huyo, wa wajhuhu mithlu alqamar, hali ya kuwa uso wake unang'ara kama mwezi. Man qaraa suratu Abasa, mtu atakayesoma hii Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Ukisoma mara moja tu suratu Abasa, Mtume anasema jaa yaumal qiyama, siku ya kiyama utaletwa kwa Mwenyezi Mungu, wa wajhuhu mithla alqamar, hali ya kuwa uso wako unang'ara kama vile mwezi. Ukisoma wakati wowote, ukisema usome asubuhi au usome mchana au usome usiku, lakini usome mara moja tu, basi kwa uwezo wa Allah siku ya kiyama utaletwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa uso wako unang'ara kama vile mwezi. Hii ni fadhila iliyoje katika suratu Abasa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitunyime fadhila kama hizi, tuzidi kupata faida hizi insha Allah. Tukutane katika darsa ambazo zinakuja mbele hapo, ili faida kama hizi usizikose. Hakikisha unafuatilia darsa hii mwanzo mwisho, na pia share darsa hii kwa wenzako, na wewe utakuwa umetoa sadaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.